Hiyo kamera ifanye chaji, basi weke ni chaji.
Hii nani chaji? Eh.
Na mimi sioni leo, macho yangu yana chaji nyeusi hapa, hebu ichaji. Toa hii. Una swali lolote la kuniuliza? Una kipi cha kuniambia? Hii yote tupo.
Swali sina, labda ni hali fulani tu kwamba ikiwa ukijitokeza inaweza kama imejitokeza kama mara mbili. Natumia dawa naweza kupita mfano kama homa dakika 15 au 20.
Kama hapo sijasikia vizuri, sijakuelewa vizuri au sijakusikia.
Na yani naweza yani niko fresh kwamba natumia, naendelea kutumia dawa vizuri, niko fresh sisi chochote, lakini labda kesho kaamka jioni kama dakika 15 kama homa fulani, mwili unapata homa afu kija kikata ndo basi tena. Kama mara mbili hivi.
Nimekutokea. Kingine kipi kimekutokea?
Kingine sijaona tofauti, ila naona kwamba niko free sana, yani niko yani kama viungo, yani nimekuwa mwepesi yani kwenye tofauti na ile hali nilikuwa nayo mwanzo.
Hujaona tofauti huko? Na kilo zako ziko ngapi? 48.
48 hivi kama 48 kama
Na maji kwa siku unakunywa kiasi gani?
Hiyo sikulidhibiti,
Hujadhibiti.
yani kwa huko sikulidhibiti, tofauti na vile ulivyokiniambia.
Si ndio hadi sasa ukinywa, yani kwa siku nzima unakunywa maji kiwango gani?
Hizo zile tena nakunywa zile za kawaida ambazo niambia, na wakati nikila nakunywa maji.
Huwa una tabia kulala saa ngapi?
Saa 5, saa 5,
Saa 5. Unaamka saa ngapi?
saa 12.
Saa 12.
Mpaka saa zingine za kutokea saa 1.
Saa 1. Bado umelala.
Ila hiyo hali hiyo ilikuwa kabla, yani kuna tofauti fulani ambayo wakati nilipoanza kutumia hii dawa kwamba naamka mapema, yani hiyo saa 12 hata kama yani nastuka mapema, yani nakuwa niko mwepesi, tofauti na mwanzo kwamba naweza nikawa nishastuka lakini bado naona Sielewi sana.
Okay.
Lakini sasa hivi naweza nikaamka nikastuka na nikawa mwepesi wa kuweza kufanya jambo lolote, nikaamka nikawa na maamuzi hapa, nishaamka nimestuka, niamke.
Hii ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa?
Hii ni wiki ya pili.
Kwa maana siku 14.
Yeah.
Wewe mwenyewe ukikaa hivi kama nyumbani au kwenye shughuli zako au ukikaa peke yako, ni picha ipi unaipata ya safari ya wiki mbili?
Nikitoka kule mpaka kufika hapa.
Yaani wiki mbili, si wiki mbili, yaani mazingira yako na nini, unapata picha gani? Au unaizungumziaje wiki mbili?
Kwa mimi nimeona kwamba kuna yani mimi nilivyokuwa nikikwambia kwamba ule wepesi unaojikuta nilikuwa nikikusimulia kwamba ni hali ambayo ni ngeni, si ambayo nilikuwa nimeizoea. Kwa hivyo kama ule wepesi wa jambo kujikuta kutokuchoka hakuna. Umeona bwana. Hilo jambo limekuwa halipo. Si haina maana kwamba siwezi kuchoka, lakini kuna uchovu huo unaokusudia huo. Haupo. Haupo kweli. Sasa zingine kuko na nashika shika kiuno nini. Na hapo katikati ya wiki ilivyokuwa imemalizika ikawa imeanza kama inashika kiunoni ikaondoka. Kama mshipa fulani unashika ubavu, upande wa ubavu ikawa inakwenda imeisha, ikaja upande hapa wa shingoni huku ikatoka. Ikaja na kuja kumalizikia huku shingoni upande wa kushoto.
Okay.
Kama vile mtu alilala vibaya shingo na hii maumivu kama yale. Kila napohamia sehemu fulani inamalizika.
Unaweza kuja Jumanne alfajiri mapema.
Jumanne alfajiri.
Yaani saa 1 umefika hapa.
Inawezekana kwa sababu kama kuna haja lazima iwe hivyo.
Unaweza kuzuilia usitoke.
Hata yani ya siku zote itabidi tuyasimamishe kwa sababu ya jambo la siku moja.
Lakini utashinda hapa. Tutaachana na wewe kwenye saa 11 hivi. Sasa unaweza kuja, kuna ndugu yangu anaitwa Eloi hapa. Ukifika hebu mwambie bwana, mimi nimeambiwa na Msigwa nije hapa saa 1:30 nianze kunywa chai. Basi nafikiri atakuelewa. Si damu ina mafuta, pia tuiflash ili tuweze kumaliza mapema. So hadi inafika kwenye dakika kidogo, macho yangu kidogo yana shida, lakini dakika 9 bado damu ina haijikusanyi haraka. Sasa tukiflash tunaweza tukajua mwelekeo, aidha tumemaliza au tuko wapi, tukapata picha Picha nzuri zaidi ili tukaona nini tunafanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mungu akipenda Jumanne wewe fika.